Bodaboda, jina lililozoeleka Afrika Mashariki, wengi imekuwa ni sehemu ya ukombozi kwa vijana kujipatia kazi na kutafuta riziki. Lakini nchini Tanzania kuna baadhi ya vijana wachache hutumia pikipiki hizi kukatisha malengo ya wasichana. Inatajwa idadi kubwa ya wasichana waliopata mimba za utotoni na visa vya kingono hushawishiwa na vijana wa bodaboda, ingawa wanakiri kwamba si wote, bali wapo wanaowaharibia wengi.
Mimi nitakapokuwa na mlaghai mwanafunzi wa kike, kumbuka kwanza namhatarishia maisha yake, hilo la kwanza. Lakini pia cha pili, nitakuwa namharibia hata ule muda wake wa kutafuta elimu ipasavyo ili kuweza naye kupata maisha yake ya baadaye. Lakini pia mimi nikiwa kama bodaboda, inaweza nikawa na familia yangu, lakini pia ni mzazi hapo hapo. Nijisikie ifikie wakati kwamba nijisikie uchungu ninaposikia mwanafunzi wa kike kafanyiwa kitu kama kile na bodaboda. Kwa mimi binafsi inaniuma ni kwa ukweli, kwa sababu kwanza tunachafuliwa sisi bodaboda. Yaani akasema Tanzania nzima 80% ambao tunakuwa tunachafuliwa ni bodaboda kutokana na matukio kama hayo.
Masafa marefu ya kwenda mashuleni mojawapo ya sababu zinazotajwa kwa watoto wa kike kujiingiza katika masuala ya kimapenzi na vijana wa bodaboda ili kupata unafuu wa gharama za masafa ya kwenda kusaka elimu.
Na pia umbali wa shule unachangia. Kama hivi watoto kama hivi Kimani ni shule ni mbali kidogo na mji tunaokaa tunakoishi, ila wengine wanaenda kwa miguu, na hapa katikati kuna kipoli, wengine wanabakwa, wengine kuna kipindi kilitokea wamepigwa wanafunzi, wamenyang'anywa uniform, wamenyang'anywa vitu vya shule.
Jitihada za kuweka mabweni mashuleni zinatajwa kuwakomboa wanafunzi na visa hivyo. Zipo baadhi ya shule nchini Tanzania zimefanikiwa kuwaokoa wasichana wengi kupitia mbinu hiyo.
Na mbaya zaidi inapelekea kwa mtoto wa kike ulinzi wake vile vile unakuwa kidogo sio salama sana. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto anachelewa kulingana na mazingira anakotoka, anatoka mbali, anatembea mwendo mrefu, akifika ameshachoka. Kwa hiyo kama ameshachoka sasa, labda saa 2, sisi kwa kawaida sisi tunaanza saa 2 kamili vipindi. Sasa saa 2 kamili kipindi, mtoto akifika saa 2:30, wakati mwingine tunakaa tunaongea naye tunamhamasisha, lakini hatuwezi kumwadhibu. Mazingira yale yanapelekea kwamba anachelewa.
Bara la Afrika lina idadi kubwa ya vijana, lakini pia linakabiliwa na changamoto kubwa ya ajira kwa vijana. Wamekuwa wakiripotiwa kuhama nchi zao katika mazingira magumu, lakini pia fursa za ajira kama usafirishaji zinapobuniwa zimekuwa zikihusishwa na manyanyaso ya kingono. Huenda ikapelekea tatizo la ajira endapo fursa hii ikitumika vibaya na vijana wengi wakakosa ajira, jambo ambalo limekuwa linahatarisha maisha ya watu wengi endapo ajira hii ya bodaboda itasimamishwa na mamlaka za nchi hizo katika masuala ya usafirishaji.